Tunaye hapa Dr. Harrison Makundi, karibu sana uketi hapa. Habari za usiku huu? Naam, tumeona hapo wakuu wa mikoa wakitoa maelekezo kwa wakuu hao wa wilaya. Wapo mchanganyiko, wapo ambao ni wapya kabisa, hawajawahi kugusa nafasi hiyo. Waanzie wapi katika utekelezaji wa majukumu yao hayo?
Nadhani Mheshimiwa Rais alipoteua hawa wakuu wa wilaya kuna mambo mengi sana ambayo aliyatazama. Nadhani mjadala umeshakuwepo. Kuna vijana wengi katika wale waliopo, lakini pia watu waliotoka katika kada tofauti tofauti ama katika vyama vya siasa tena tofauti tofauti pia vile vile kwa uzoefu wao waliokuwa nao, lakini pia kwenye vyombo vya ulinzi na usalama wakiwa ni watumishi pia na nafasi tofauti tofauti, mpaka hata wasanii wameingia mle. Kwa hiyo kwa ile background ambayo wanayo wale wateule, nadhani ni mchanganyiko wa namna fulani ambao unaleta ilo vuguvugu la kuwa na mawazo tofauti tofauti, lakini pia hata kada za elimu ukizitazama, zile taaluma ambazo wanazo wale waheshimiwa ziko tofauti tofauti kwa namna ambayo nadhani inaweza ikaleta chachu ya maendeleo kwa namna tofauti. Sasa wamekabidhiwa vile vyombo vya utekelezaji ambavyo watahitaji kuvisimamia. Nimeona kwa mfano kwenye picha baadhi ya wakuu wa wilaya walioapishwa wamepewa ilani ya uchaguzi ya chama tawala, lakini pia wamepewa katiba ya Jamhuri ya Muungano na miongozo mingine ya kiserikali. Kwa hivyo kikubwa ni kujaribu kukaa, kutathmini, kusoma na kuelewa ile miongozo, lakini pia kupata ripoti zinazohusisha hali ya maendeleo katika yale maeneo ambayo wanayasimamia, kwa maana ya wilaya walizoteuliwa au apishwa kuwa wataziongoza, kutambua namna na changamoto, lakini pia hali ya maendeleo ni nini kinahitajika zaidi, vipaumbele ambavyo vitatakiwa visimamiwe katika lile eneo, kero za wananchi walioko pale na changamoto ambazo zipo, ili waweze kuzifanyia kazi katika kuzisimamia.
Maisha yao yanaenda kubadilika hapo. Tafsiri wengine wasema wameula, ama ni mzigo mzito kwao.
Unaweza ukaidhani tu kwamba utakabidhiwa gari, utakuwa na dereva pengine na ofisi ambayo ni tofauti na uliokuwa nayo. Huo ni upande mmoja wa shilingi, lakini upande wa pili ni wajibu mkubwa sana ambao watakuwa nao hawa viongozi. Ikumbuke kwamba ngazi ya wilaya ni ngazi ya chini ya kiutawala kiserikali, na kwa maana hiyo katika ngazi ile sehemu kubwa ya changamoto zinaibukia katika ngazi hiyo. Kwa hiyo hata kabla hazijamfikia kiongozi wake ambaye ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya tayari anakuwa na wajibu mkubwa sana wa kukabiliana na zile changamoto, kuzipokea. Anahitaji hekima, lakini pia anahitaji weledi na anahitaji kuchapa kazi sana katika kuhangaika na kushughulika, kuwafikia wananchi katika sehemu tofauti tofauti na kushughulika na zile changamoto ambazo wanazo wananchi. Kwa hiyo sio starehe, hili ni jukumu, na jukumu siku zote huwa sio jambo jepesi.
Aliwahi kusema rais anatembea na futi kupima mabega ya watu. Yapi yatakuwa mipaka ya majukumu yao?
Ni kweli nadhani kwa kipindi cha awali nadhani ilipata kutokea baadhi ya viongozi ambao walikuwa wamepewa ule wadhifa wa ukuu wa wilaya, pengine wakashindwa kutafsiri vema nini majukumu yao, lakini pia nini mipaka ya uwajibikaji wao, na tafsiri yake ikaibuka kuwa ni kuvuka ile mipaka ambayo wanatakiwa kufanya katika kutekeleza majukumu yao. Sasa cha msingi ni kutenda haki, lakini pia kutambua kwamba wao wako pale kwa ajili ya kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wakimsoma na kumtambua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anataka nini, ana maono gani, lakini pia anaitaka nchi au taifa la aina gani, kama ni la kutenda haki, kuzingatia utawala wa sheria na nini, hivyo vitu vyote lazima pia wanao waende navyo. Lakini pia mkuu wa mkoa ni kiongozi wao, kwa hiyo lazima wamtambue na kumheshimu kama mtu ambaye yuko mbele yao kiutawala na kiwajibu, lakini pia kufanya kazi kwa kushirikiana na viongozi wengine ambao wako katika lile eneo, mathalani pengine viongozi wa kisiasa kama wabunge, madiwani na zile halmashauri, lakini pia mkurugenzi na yule katibu tawala dasi pale katika wilaya. Kwa hiyo hawa wote wanatakiwa wawe timu ile iweze kufanya kazi pamoja, na wananchi pia lazima wawaheshimu na kuwathamini kama ambao ndio wadau ambao bila wao ile wilaya haipo, lakini pia swala la maendeleo linawahusu wale wananchi.
Mkuu wa wilaya huyo akiwasubiri wakurugenzi na DAS kwa ajili ya kuendelea kushirikiana zaidi kwenye wilaya hiyo ambayo leo hii ameapishwa na kuanza kuitumikia yeye moja kwa moja. Unaweza kutukumbusha angalau majukumu yao yapi hayo sasa?
Sehemu ya majukumu ya mkuu wa wilaya ni pamoja na kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, lakini pia anaiwakilisha wilaya katika kamati za ushauri katika uendeshaji wa mkoa. Mkuu wa wilaya pia anakuwa ni kama mhimili wa swala zima la maendeleo, ni mwakilishi au msaidizi wa mkuu wa mkoa katika usimamizi wa halmashauri za wilaya ili ziweze kufanya kazi katika utendaji wake. Lakini yanayo majukumu mengine ya kuwa chachu na kujaribu kuchochea maendeleo katika ile wilaya, na wakati mwingine hata majukumu mengine ambayo yameainishwa katika sheria, kwa mfano kufungisha ndoa, na ana mamlaka kwa mfano ya kumweka mtu ndani pale inapobidi, lakini nadhani hekima na busara ni lazima itumike katika kufanya maamuzi kama hayo. Kwa mfano,
Chini ya uongozi wa rais lolote linaweza likatokea, hakuna mazoea kwamba ni lazima watu fulani.
sitashangaa kusikia kwa mfano kukatokea mabadiliko madogo ama kutokana na changamoto zilizoko katika uwajibikaji au utendaji wa mkuu wa wilaya ambayo ameteuliwa weekend iliyopita. Ni jambo la kawaida, kazi inaendelea.
Nikushukuru sana Dr. Makundi, nikutakia majukumu mema.
Asante sana.